Haleluya.
Amina.
Alikuja mtu mmoja Jumanne moja hapa. Nampenda Roho Mtakatifu sana. Akawa naombea watu hapa.
Yes.
Wakabaki kama watu wanne hivi. Roho akaniambia wale pale wote usiwaombee. Nikaamba kiti changu pale. Niliokuwa nao hawakuelewa. Mimi nilisikia Mungu ananiambia ondoka hapo. Nikaondoka, nikapiga macho yangu. Kaja nikakaa hapo. Nikaona watu wamefadhaika sana. Lakini Mungu ananiambia usiwaombee. Kuna mmoja alikuja hapa akaniambia vitu vya ajabu ajabu sana. Sio kijana gani? Anasali hapa. Niko kanisa fulani, niko kijana. Yaani vitu havieleweki. Tulipomwambia tu hatumfahamu. Hakuaga, hakutusemesha, aliamka kama mshale. Mungu akaniambia si unaona? Mimi sijaribiwi.
Ndio.
Nina Mungu anayeona, anayesikia, aliye hai.
Yes. Ndio.
Ukinichoma unachomeka.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Uhai wangu umefichwa katika Bwana.
Ndio.
Sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo ndani yangu.
Yes. Aliye hai. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Wakafadhaika. Yule mwingine kabidi muone tu, akamwambia mchungaji, mimi kwa kweli nimekuja hapa kuomba hela hivi na hivi na hivi. Nikasema Mungu asante. Na hela mpigie kibona. Katibu mkuu wa makanisa yote Mlima wa Moto, hatugawi hela hapa, tunaombea watu. Jumanne tutafanya counseling mambo ya kiroho, hatugawi mitaji hapa.
Ndio. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Lazima uwe na macho ya kiroho, usipelekwe pelekwe, bali umuone Bwana akisema na wewe.
Ndio mama. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yakobo akashikwa kwenye uvungu wa paja, malaika akategua paja la Yakobo. Yakobo akaanza kutembea hivi, mguu umeteguliwa. Sio mapepo alimtegua, ni Mungu alimtegua ili ajitenge na watu.
Yes.
Kuna matatizo na majaribu unayopitia, sio mapepo, bali ni Mungu ameyaruhusu. Lazima upite hapo, utengeneze ushuhuda.
Ndio. Yes.
Ukisimama utuambie pesa zako ulipata pataje, utuambie uliolewa olewaje, utiambie mtoto wako ulipata pataje, ili walio na hali kama hizo wapone.
Ndio. Yes. Yes. Amina.
Watu hawataki kupita kwenye mafunzo ya Roho Mtakatifu. Kubali Mungu akutenge.
Yes.
Yakobo akatenguliwa paja. Yakobo akatembea anachechemea, anachechemea. Paulo akasema niondolee mwiba huu. Bwana akamwambia neema yangu ya kutosha.
Yes. Amina. Glory.
Kuna vitu havitaondoka maishani mwako, bali neema ya Mungu haitakupungukia.
Yes. Amina.
Utakemea, utafunga, utakimbia, utakataa.
Ndio. Yes.
Venyewe vipo tu, sio shetani, ni Mungu. Paulo akasema niondolee mwiba huu Bwana, neema yangu ya kutosha.
Yes.
Kuna watu wanapata mshahara mdogo hapa, unashangaa umekula mchana, umekula jioni, Jumatatu imepita, Jumanne imepita, Jumatano imepita, Jumapili imepita, lakini sio hizo hela zako unazopata hazikufanyi uishi katika hili jiji, bali neema.
Yes.
Kaa wewe mwenyewe, piga mahesabu. Mshahara wako na maisha ya hili jiji la Dar es Salaam yalivyo, mshahara wako unatosha kweli? Kuna kitu kinaitwa neema.
Ndio mama.
Neema ya Mungu ni kuu mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu Na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Neema.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa neema. Haustahili kuvaa hata nguo uliyovaa. Nguo uliyovaa una nguo kama tano za namna hiyo. Wewe una hela kununua nguo kama hizo? Hauna.
Yes.
Lakini neema imekusababisha tukuone kama ulivyo.
Mm.
Upo kwenye vita, moyo unavuja damu, tukikuona uko sawa, hauko sawa,
Yes. Ndiyo mama. Mm.
ila neema ya Mungu imekubeba.
Yes.
Ugonjwa ulio nao umeua wengi mwaka jana, umeua wengi mwezi uliopita, lakini wewe bado ni mzima. Neema ya Mungu.
Ndiyo mama.
Haujafa na huo ugonjwa. Si kwamba una dawa nzuri sana, si kwamba una daktari mzuri sana, ni neema ya Bwana. Neema imetubeba.
Ndiyo mama.
Kuna watu hata asubuhi msingeamka ninyi, ume usiku unaumwa, moyo unauma, miguu inauma, kichwa kinauma, tumbo linauma.
Yes. Ndiyo. Yes.
Baba hajigusi, ada ya shule mama imekuleta, neema imekuamsha, neema imekusogeza, ukaingia nyumbani mwa Bwana.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ukiwaambia watu mimi maono yangu ni kuwa daktari, wanakuambia daktari ni wewe.
Hey.
Ukiwaambia watu maono yangu mimi ni kuhubiri injili ya kimataifa,
Yes.
Yaani wewe ni mhubiri kweli? Usiongee maono yako kwa watu ambao hawana maono.
Ndiyo. Yes.
Mtu mwenye maono anaangalia kesho, angalie leo.
Mm.
Unavyoniona leo sivyo nitakavyokuwa kesho.
Yes.
Kesho yangu iko kwenye mikono ya Bwana.
Ipo.
Usiwaambie watu maono yako, watakuvunja moyo.
Ndiyo.
Mimi nataka kuitwa mtumishi mkubwa kama fulani. Hata baskeli huna, hata bajaji huna, mtumishi gani mkubwa kama wewe?
Eh.
Wale watumishi waulize, walipita kwenye moto, walipita kwenye maumivu, walipitia changamoto, walisukumwa sana, lakini hawakuanguka.
Mm. Ndiyo.
Neema imewashikilia.
Amina glory. Yeah.
Watu wakuu sio kama wewe, unavunjika moyo mno. Mtu akikuvunja moyo, ficha maono yako, yatamie, yaombee, jitenge, lia kwa Bwana, sema na Mungu anayetimiza maono ya watu atakuletea watu watakaotimiza maono hayo,
Mm. Ndiyo. Yes. Ndiyo mama.
na wale wa maono wote Bwana atawaondoa mbele yako kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Utakaa na mtu ambaye kukwambia nataka nikahubiri injili Kenya, akwambia nanunua tiketi ya ndege, mimi nitasupport hiki, mimi nitasupport hiki.
Mm. Mm.
Unaenda kwa neema. Sio Kenya wana injili kali kweli, wewe unaweza?
Eh.
Kiingereza hujui, utahubiri nini kule? Usiwaambie.
Ndiyo.
Maisha yako anajua Mungu mwenyewe. Anakokupeleka Mungu anajua mwenyewe. Sio mtu, ni Mungu mwenyewe atakuinulia watu.
Yes.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina glory.
Haleluya.
Amen.